Chama kinafanya kazi zake, mkutano mkuu itishwe, tuhuma ziwekwe, zijadiliwe, na kwa sasa ana uwezo wa kujenga mkakati wa kuweza kuzijibu hizo tuhuma zake. Ndugu waandishi wa habari, halmashauri kuu sio chombo yani kinachopokea tu kama mkutano wa hadhara. Ndio maana ni wajumbe wachache ili wajipe nafasi ya kujadili. Mmoja kati ya mambo ambayo mwenyekiti wetu anatuhumiwa na yamekuwa yakisemwa muda mrefu katika nchi yetu ni uhusiano wake na Chama cha Mapinduzi. Na hata vyama vingi, baadhi ya vyama vingine vya siasa vimekuwa vikilalamika kwamba hatumwelewi mwenye Mbatia, tunamshangaa ana uhusiano gani na CCM. Na halmashauri kuu imesema wazi wazi kabisa kwamba imefika wakati wa kuiambia CCM kwamba imetosha sasa, tunataka muache chama chetu kifanye kazi ya mageuzi iliyokusudiwa tangu chama kilipoanzishwa. Na kwa hili nieleze kidogo. Mimi na Anthony Bahati Callist Komu tulitoka Chadema mwezi wa 6. Wiki mbili baada ya kutoka tulitamani kurejea tulikotoka. Kwa nini tulitamani kurejea tulikotoka? Na hapa namtaka James Francis Mbatia na Anthony Komu wawe wa kweli, kwa sababu wasipofanya hivyo mimi nitatoa ushahidi mwingine kwa hili nitakaloeleza. Baada ya kutoka Chadema tukajiunga na NCCR, wiki mbili zilizofuata James Francis Mbatia, mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, alitupeleka nyumbani kwa katibu mkuu wa CCM Kilimani Dodoma, Bwana Bashiru, mara 4, tukiwa na mijadala mbalimbali. Nasema sisemi kwa sasa hivi, nataka nisikilize jibu watakalotoa. Na tamaa yetu mimi na Komu ya kurudi Chadema iliingia baada ya kutafakari, sisi ni wana mageuzi, tuna anakotupeleka ni wapi? Na tulikubaliana na Komu mambo mawili. Bahati nzuri wote ni wadogo zangu. Mbatia ni mdogo wangu, Anthony Komu ni mdogo wangu, na wote familia zinafahamu hivyo. Sasa ndio maana nasema wawe wa kweli. Tulikubaliana na Komu kwamba kwa kuwa tumeshagundua kwamba kuna jambo hapa linasimamiwa na CCM, tukiamua kuleta vurugu sasa hivi hatutaeleweka. Tukiamua kurudi Chadema hatutaeleweka. Tuende tumalize uchaguzi. Tukimaliza uchaguzi kuna mambo mawili lazima tuyafanye. Jambo la kwanza ni kumweleza wazi wazi Mbatia kwamba chama hiki ni chama cha upinzani, sio mali ya CCM. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwa sehemu ya wewe kutumika na CCM. Kwa hiyo tutamtaka ajiuzulu. Akikataa kujiuzulu, tukasema kwamba tutakuja na wazo la pili. Wazo la pili ambalo tungekuja nalo, ambalo tulikubaliana tutakuja nalo, ni kumshtaki ndani ya vikao vya chama. Tulikubaliana hivyo. Na hata baada ya uchaguzi tulikutana viongozi wanne, makamu mwenyekiti Zanzibar, mimi, Anthony Bahati Callist Komu na Bahati Mpitabakana, kwamba imefika wakati lazima tumweleze wazi wazi James Francis Mbatia, fawaisha wanasema Waswahili, kwamba mafungamano yako na CCM hatuyataki. Sasa hili ni jambo ambalo limejadiliwa katika halmashauri kuu. Sasa ni wajibu wake kutengeneza majibu, tena majibu sahihi, kwa sababu watu wana ushahidi. Juzi Juzi niliongea na kiongozi mmoja wa ngazi ya juu kabisa wa Chadema, nikamuuliza mna interest gani tunaona kwenye mitandao na kadhalika ya kumtetea Mbatia. Alinijibu, na mkitaka nitawasomea message aliyonijibu, yuko kwenye simu. Naomba nisome. Nivumilie kidogo nifungue. Ngoja nafungua simu. Nilizima kwa sababu niliona ni
Haina shida, haina shida, tunakusubiri uiwashe mheshimiwa. Soma tu message usitaje jina.
mimi nitasoma message lakini sitamtaja huyo kiongozi.
Tutajie mwandiko wake ni nani ambaye
Ni
Tutajie matamshi. Tutajie reply.
Alinijibu hivi, unaona unapoona kijani manake ni zinazotumwa na hizi nyeupe zinazoingia, si ndio? Sasa alinijibu hivi, wakati wa uchaguzi mkuu 2020 NCCR ilitumika dhidi ya upinzani hususan Chadema. Hilo nalifahamu, ila inafahamika pia katika siku za karibuni NCCR imekuwa ikisimamia masuala ya msingi katika madai ya katiba mpya, mikutano ya hadhara na kadhalika. Najua kuwa baadhi ya misimamo hiyo haikuwa inawafurahisha watawala. Hilo ndio jibu lake. Sasa baada ya kunijibu hivyo, mimi nikamwambia unadanganyika, unadanganywa, kwa sababu msimamo wa James katika matamko haya kwa sasa hivi hautokani na kubadilisha imani yake, ila unatokana na kwamba Mbatia amegombana na watawala, na watawala watanisikia kupitia ya kuteuliwa kuwa mbunge katika nafasi 10 za rais. Bahati mbaya Rais Magufuli akafariki kabla hajamteua. Akaenda kwa Rais Samia. Rais Samia akamkatalia. Baada ya kumkatalia ndio ameanza hiyo vita. Sio kwa sababu ya imani ya kwamba amebadilika kwa ndani, sasa yeye ni mpinzani kuliko wapinzani wengine. Sasa hoja yetu sisi NCCR Mageuzi, na mimi nasema sisi NCCR Mageuzi kwa sababu kuna watu vijana wanasema kwamba 30 umekaribishwa NCCR Mageuzi alafu unataka kwenda kuvuruga chama. Watambue kwamba mimi ni mmoja kati ya waliojenga NCCR tangu mwaka 92, na kwamba mwaka 2008 niliondoka NCCR kwa sababu ya tabia hizi za James Mbatia, na nilirudi nikifikiria kwamba kuna nafuu, kumbe imekuwa pia balaa zaidi. Kwa hiyo mimi nawashangaa, sisi tunataka kusafisha chama chetu ili kifanye kazi kama ilivyo kusudi lake la kuanzishwa. Kwa nini reaction ya wenzetu imekuwa kali kiasi hicho? Na sisi tunarudia, tunasema CCM sasa hivi imefika wakati hatutaki mkitumie chama chetu katika kuhalalisha mambo yenu. Hiki chama sasa hivi tunataka kisafishwe, kifanye kazi zake kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa kilivyoanzishwa. Iko tuhuma kwamba msajili sio anapendelea upande, sio anafanya nini. Mimi niseme hivi, katika watu wanaomtuhumu msajili wa vyama vya siasa ni ile halmashauri kuu. Kwa nini ile halmashauri kuu ilivunja baraza la wadhamini? Ilivunja baraza la wadhamini kwa sababu Ndani ya NCCR Mageuzi, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alifanya ukaguzi maalum, na alifanya ukaguzi maalum kwa sababu kila wanachama wanapotaka kufanya mjadala wa mali, fedha, na hata chama chenyewe hawapati nafasi. Vikao vifanyiki, vikao vinaahirishwa. Mwaka huu pekee kikao cha halmashauri kuu vimeahirishwa vikao vinne. Hicho cha tano ndio wajumbe wakasema hiki hatukubali. Kwanza aliahirisha ni mwenyekiti, lakini aliyetuita ni katibu mkuu, wakalazimisha kuja, lakini vimeahirishwa vingine vinne. Sasa kwenye ripoti ya ukaguzi maalum, mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali aligundua kwamba kuna mali za chama ziliuzwa kwa usimamizi wa mwenyekiti, au kwa maneno mengine ziliporwa, hazijulikani ziliko, lakini msajili hataki kuchukua hatua. Kwa mfano, hapa Bagamoyo NCCR Mageuzi ilikuwa na shamba la ekari 56 hapa Kerege. Mbatia na wenzake wameliuza. Sasa unampigia makofi, unasema kwamba anaonewa, wakati hiki ni kitu dhahiri. Baraza hilo la wadhamini la kwake lina hiyo ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, msajili anayo, msajili ameambiwa achukue hatua, hata kuchukua hatua, hata ya kuagiza vikao viitishwe ili kujadili jambo hilo. Bunju hapa tulikuwa na nyumba mbili NCCR Mageuzi, wameuza. Wameuza. Sasa unasema tusizungumze kwamba kazi ya wanachama ni hey, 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 mtaani, alafu kikundi kidogo cha watu kifanye kinavyotaka katika shughuli za chama. Hapana. Pale Tarime mjini kuna nyumba pia imeuzwa. Sasa msajili amepewa ripoti muda mrefu, ripoti yenye mapendekezo, chukua hatua, hajachukua hatua hadi sasa hivi. Sasa sisi tunamtaka msajili, tumemtaka katika baraza, tunamtaka sasa na tunaendelea kumtaka achukue hatua, kwa sababu hizo mali sio za viongozi wa NCCR, ni za wananchi, ni za wanachama wa Chadema. Sasa wa NCCR Mageuzi. Sasa jamani, kwa NCCR kudai mali zake imekuwa nongwa, imekuwa vita. Ni lazima wengine watengeneze vita ili ionekane kwamba wanamtetea mtu ambaye huku anatuhumiwa. Ndugu waandishi wa habari, maneno ni mengi yanayoendelea mtaani, lakini mimi nataka kusema hivi. Ustaarabu wa mwenyekiti aliyestaarabika kama Mbatia anavyo peleka picha kwa jamii, Mama Tanzania, si uhusiano na gani, si gani, asingeahirisha kikao kilichoitishwa tarehe 21 mwezi wa 5, kwa sababu ile kauli yake ya kuahirisha iliwagawa wajumbe. Waliopata meseji yake wakabaki, walioamua kufuata msimamo wa katibu mkuu wakaja Dar es Salaam.